Tu. Karibu Sister Maria Rafiki.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutoa utambulisho wa mkubwa wetu wa shirika ambaye anamwakilisha mama mkuu akiwa kama halmashauri yake ya nne, Sister Mtego. Yeye yuko pale chuo cha Sauti akiwa kama mwalimu wa mathematics.
Mahesabu.
Ndio. Pia napenda kumtambulisha Mheshimiwa Bibi hapa akiwa naye pale Mwanza, anaitwa Sister Kalinga Constancia.
Naomba unyoshe mkono, Sister. Asante, najua nitambua.
Napenda kumtambulisha mama mkubwa wa nyumba ya Kalebezo, Sister Esther Injelele, jimbo la Geita. Pia napenda kumtambulisha Sister Anastasia Kalinga akiwa dokta katika hospitali ya wilaya Geita. Napenda kumtambulisha mwalimu wa katekesi Geita, chuo cha makatekista cha jimboni pale, Sister Lydia Mgaya. Pia napenda kumtambulisha Sister Jema akiwa pale Mwanza kama akifanya utume. Napenda kumtambulisha Sister Esther akiwa Chato akifanya utume. Pia napenda kumtambulisha Sister Lucy akiwa Chato akifanya utume. Napenda kumtambulisha Sister Yasinta akiwa Geita Kalebezo akifanya utume. Napenda kumtambulisha dada yangu mpendwa kabisa, nikiwa mimi mwaspiranti, alikuwa mnovisi na ndiye aliyenikuza hadi nikafikia hivi, Sister Avena akifanya utume Mwanza. Na pia napenda kujitambulisha mimi mwenyewe Sister na mfiwa wa mama yangu mpendwa. Mimi natumaini kuwa amefika mbinguni, ndio maana hata sihangaiki kulia sana kivile. Naumia ameondoka, lakini ameondoka katika hali ya neema. Sister Godliver Symphorian Rwakashwa, nikiwa mtoto wa 10 na mtoto wa mwisho katika familia ya mama yangu aliyeondoka katika hali ya neema kabisa, akisubiri kutoa msamaha na kusaliwa sala ya kifo chema. Asante kwa paroko. Napenda kumtambulisha dada yangu wa kwanza, asimame anyoshe mkono. Anaitwa Adelina. Napenda kumtambulisha dada yangu wa pili, anaitwa Edita, asimame anyoshe mkono. Napenda kumtambulisha dada yangu wa tatu, anaitwa Beatrice, asimame anyoshe mkono. Napenda kumtambulisha dada yangu wa nne, anaitwa Renata, asimame anyoshe mkono. Napenda kumtambulisha dada yangu wa sita, anaitwa Wata. Napenda kumtambulisha kaka yangu ni mapacha Kulo na Doto, asimame wanyoshe mikono. Napenda kumtambulisha dada yangu Ilialda, asimame anyoshe mkono, akiwa mtoto wa sita. Kivingine tunaweza tukasema mtoto wa saba. Napenda kumtambulisha dada yangu mpendwa sana ambaye amepigania roho ya mama, amemuuguza kwa miaka yote, kwa miaka 7 alikuwa naye akimtunza kama mama yake mpendwa na aliyetambua umuhimu wa mama. Asimame dada yangu Adelaida. Nakushukuru sana dada kwa kumtunza mama yangu, na kuomba uendelee kudumu katika sala, endelea na moyo huo huo. Tambua kuwa baraka za mama umezipata na utaendelea kuishi katika imani. Ninaahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka pale Mungu atakapoamua kututenganisha mimi na wewe. Ninakupenda sana dada yangu, ninakuomba uendelee kuwa na moyo huo huo. Napenda nimtambulishe kaka yangu mpendwa wa tisa ambaye alikuwa bega kwa bega. Ninakuomba mshikane
Mimi kwa majina naitwa Sister Zeno, ni sister kutoka Moshi, sister wa shirika la masista bibi yetu wa Kilimanjaro. Nafanya utume wangu jimboni Geita.
Asante sister.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Winifrida Didas, natokea jimbo la Musoma, shirika la Masista Mosafi wa Maria Afrika. Nawapa pole wafiwa kwa kuondokewa na mama yetu Winifrida. Kama ndugu, tushikane pamoja kumwombea, na hizo tofauti tulizozisikia basi tuziache hapa kanisani na tuanze maisha mapya. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nafanya kazi ofisi ya askofu kama katibu. Tumsifu Yesu Kristo.